Unaendeleaje mtazamaji wa Manyuz TV? Ni kukaribisha tena katika chaneli yako bora ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia mjadala ambao umezuka bungeni siku ya leo ambao ulikuwa ukihusu matumizi ya mabando ya simu, jinsi yanavyombana mwananchi wa kipato cha chini. Katika uchangiaji wa hoja hiyo, mmoja kati ya wabunge, mbunge wa Iramba Mashariki Francis Mtinga aliomba ufafanuzi kwa waziri mwenye dhamana ya teknolojia, habari na mawasiliano, Mheshimiwa Nape Nnauye, ni kwamba ni kwa nini wananchi wanapangiwa matumizi ya vifurushi wanavyonunua, na alitaka pia ukomo wa muda wa vifurushi uondolewe. Katika majibu ambayo aliyajibu Mheshimiwa waziri mwenye dhamana hiyo ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye alisema kuwa unapokuwa umenunua kifurushi cha mawasiliano unakuwa umeingia makubaliano na kampuni hiyo ya mtandao kiasi kwamba matumizi yako yakiwa chini ya kiasi ambacho umelipa, muda utakapofika wataondoa kifurushi chao. Alitolea mfano, endapo umekata tiketi ya basi ambayo utaitumia ndani ya mwezi mmoja na ukasafiri mara moja au mara mbili katika huo mwezi, itakapofika mwisho wa mwezi tiketi itaisha muda wake na utahitajika kukata tena nyingine, na huo ni utaratibu ambao wamejiwekea kila kampuni. Yalikuwa ni majibu ya Waziri Nape Nnauye alipojibu swali la Mheshimiwa mbunge Francis Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki. Swali lingine likaja kwa waziri, kwa nini wananchi wananunua kifurushi ambacho kimeandikwa bei tofauti na wanaletewa kifurushi ambacho kina bei tofauti? Mheshimiwa Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, wakati akilitolea maelezo swali hili, alisema kuwa ilitokea juzi kampuni moja ya mawasiliano ilibadilisha vifurushi pasipo na kubadilisha bango la kuonesha kuwa kifurushi ambacho utakilipia ndicho utakacholetewa. E bana, maswali yalikuwa ni mengi na swali lingine liliuliza kwenye upande wa ukomo wa vifurushi. Je, kifurushi ambacho kimeandikwa kinafika wiki au mwezi na kikaisha kabla ya kufika wiki au mwezi, je, hiyo ni sheria au ni utaratibu? Kwa majibu ya waziri alisema kuwa huo ni utaratibu ambao wamejiwekea kampuni husika na wanaweza kubadilisha wakati wowote. Ameshauri makampuni ya mitandao na kuwaomba kukaa nao ili kuweka utaratibu huo vizuri ili kutomnyonya mwananchi wa hali ya chini. E bana, mtazamaji wa Manyuz TV, hayo ndio yaliyojiri leo katika bunge ambapo mbunge mmojawapo alihitaji kujua kwenye upande wa vifurushi. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Ni kuage tu kwa sasa, tukutane katika video zinazokuja. Chao.